Kitabu hiki kinahusu mahususi uendeshaji wa bodi za wakurugenzi. Kama unafahamu, bodi za wakurugenzi ndio kwenye mashirika au taasisi ndio chombo ambacho ni mhimili wa uendeshaji wa kampuni au taasisi, na bodi bora ndiyo inaleta ustawi na tija kwa mashirika, na bodi ikiwa mbovu ni janga. Sasa hiki kitabu kinatufundisha kuhusu namna ambavyo tunaweza kuwa na bodi bora. Kinatufundisha namna ambavyo wajumbe wa bodi wanavyoingia kwenye bodi wanaweza kupata ujuzi na uzoefu na uwezo wa kushiriki kwenye bodi kikamilifu. Kitabu hiki kimeandikwa kwa namna ya riwaya, kwa hiyo ni rahisi sana kukisoma, na mafunzo yake yanajitokeza wazi wazi kwa kadri unavyosoma hii riwaya. Kwa hiyo tunapenda kumpongeza sana mwandishi Bwana Ntangeki Nshala kwa kazi nzuri aliyoifanya, na tunahimiza Watanzania wakisome, na pia tunahimiza wahudhurie semina ambazo zinatolewa kuhusu uongozi kwa ujumla. Kwa hiyo mimi nimefurahika sana, na sisi kama Wizara ya Nishati tunasema kwamba tutahakikisha kwamba kitabu hiki kinasomwa na wajumbe wa bodi zilizo chini ya wizara yetu ili waweze kupata mafunzo na elimu iliyomo katika kitabu hiki.
Nimeandika kitabu hiki cha Novice ambacho kinasaidia board, na hiki ni kitabu changu cha sita katika vitabu vyangu ambavyo nimekuwa nikiandika vya kusaidia management katika kuongoza vizuri. Sasa katika uongozi wa shirika lolote, board ndio muhimili wa juu kabisa kuondoa wale ambao wanakuwa ni wanahisa. Board ndio wanaongoza shirika. Kwa hiyo kusudi shirika lolote lifanye kazi vizuri, liende vizuri, lazima liwe na board imara. Sasa wale board members wanapaswa kuwa imara kila mmoja wapo, na unaangalia kila board ina watu 6, 7, 8, 9, 10, sio wengi sana. Sasa kila mmoja kwenye board lazima awe vizuri, kwa sababu asipokuwa vizuri ni watu 7 tu ambao wanafanya maamuzi ya shirika zima. Wao ndio wanaiambia management ipite huku au ipite huku, au hiki ifanye au hiki isifanye. Kwa hiyo ni lazima kila mmoja wao awe vizuri. Kwa hiyo nimeandika kitabu hiki kuweza kuwasaidia board members waweze kujielimisha, wasome, waelewe majukumu yao ni nini na jinsi gani wanaweza wakajifanya, wakajiendeleza, wakawa bora zaidi na wakaleta ushauri ambao ni ushauri mzuri ambao unaweza kusaidia shirika lile ambalo wanaliongoza likaweza kufanya vizuri. Bila bodi bora shirika haliwezi kusimama. Lazima bodi iwe bora, ndio management itakuwa bora na ndio shirika itakuwa bora.
Naitwa Adam Mihayo, ni mkurugenzi mtendaji wa Bank of Africa Tanzania, lakini pia ni mjumbe wa board kwenye TMRC na Umoja Switch. Nafurahi sana kuwepo kuhudhuria tukio hili kwenye uzinduzi wa kitabu hiki ambacho ni muhimu sana. Kama tunavyojua, kuwa na board ambayo ina uwezo ni kitu muhimu sana katika kuhakikisha kwamba kampuni hiyo inaweza kuwa na maendeleo ambayo tunasema ni sustainable. Na kama mnavyojua sasa hivi katika corporate world hii concept ya ESG, ambapo unaongelea masuala ya mazingira, masuala ya jamii, lakini pia governance kinakuwa ni kitu muhimu sana. Kwa hiyo kuwa na hivi vitu vitatu vinaifanya kampuni iweze kuwa na sustainable development. Kwa hiyo nimpongeze Bwana Ntangeki kwa kuweza kuzindua kitabu hiki ambacho kinajengea bodi ya wakurugenzi uwezo mkubwa zaidi wa ku exercise duty yao ile ya kufanya oversight kwa